Hivi unajua wakati mwingine Mungu anaweza kuruhusu hata unayempenda mkaachana. Unajua kwa nini? Kwa sababu mara mingi mnayepatana naye sio sehemu ya maisha yako, na hata ukikaa naye na kuforce, utakuwa unabomoa maisha yako bila wewe kutambua nani anayetumika kubomoa maisha yako. Unajua wanaume wengi sana mlikuwa na nafasi ya kuwa matajiri, lakini mkapata watu wako na nia ya kubomoa maisha yenu. Unajua hilo? Ipo siku utampenda mtu na utakuwa unamwombea sana na utamuongelesha, huenda na huyo mtu mkakubaliana na mkaingia kwenye mahusiano, lakini hatakuwa sehemu ya maisha yako. Na kwa sababu utakuwa unajua huyu sio sehemu ya maisha yako, itakuumiza sana na utasikia kuchukia mapenzi. Mapenzi ni kitu inaweza kuleta furaha. Mapenzi ni kitu inaweza kumpa mwanaume amani. Mapenzi ni kitu inaweza kufurahisha kila mtu kwenye ndoa. Walakini usipompata ambaye ni wako kwenye maisha yako yote, utaishi kama yani life itakufanya ukuwe desperate, hutoeleweka mpaka ufike wakati nilipokuwa nimefika kitambo hapo nyuma. Nataka nikupe ka story kidogo hapo nyuma. Siku moja nilimpenda mtu sana na nikapanga nataka kumuoa akuwe mpenzi wangu ama akuwe mke wangu. Na ikafika wakati tukaongea naye tukakubaliana na tukasikizana. Lakini ilifika wakati sijui ni nini ilifanyika, lakini tukaachana tu. Tulipoachana nikaenda nikakaa nikafikiria sana na ikaniuma sana kwa sababu nilikuwa nampenda mtu. Na tukaachana hivyo hivyo. Sasa hata sijui nini ilifanyika, lakini tukaachana. Sasa hiyo kitu ikaniuma, mimi nikakuwa sasa siwezi kupenda mapenzi tena, nikachukia mapenzi tena, nikaanza kufikiria vitu mbaya sana. Nikasema kuanzia leo mimi sitawahi kukaa na mwanamke mmoja, mimi sitawahi kumpenda mwanamke, mimi nitakuwa na cheat, mimi yani hiyo relationship ilinifanya nibadilishe vitu mingi sana kwenye maisha yangu. Na najua pia wewe umewahi vunjwa moyo na ukaamua sasa unataka kuwa cheater sasa. Wewe utakuwa huwezi kaa na mtu mmoja. Ndio unaona wanaume wengi hamwezi kaa na mtu mmoja. Ni kwa nini? Kuna mwanamke ulipatana naye akabadilisha your mindset na akakutoa katika njia mzuri, sasa ukabadilisha vitu mingi sana. So tulipoachana na huyu msichana, nikasikia mapenzi tena mimi siyataki. Nikakaa, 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 nikakaa. Na baadaye nikakuja kugundua kwamba Mungu aliniondoa na hasara kubwa sana wakati sikutambua kwamba huenda ni Mungu. Mwanaume, na destiny yako iko tu hapa kwenye mikono yako. Acha nikupe mfano wa kidole. Mwanaume uko hapa, na destiny yako na unaruka hii gap, destiny yako iko hapa.
Lakini kwenye hii gap unaruka kuna vitu mingi sana zinakuzuia. Kuna mwanamke, kuna pombe, kuna bangi, kuna vitu, kuna takataka zote, lakini sio rahisi wewe kuzitambua. Lakini ukishinda hapa sana sana vitu mbili ukizishinda, mi nakwambia ukweli, utafaulu. Ukifanikiwa kupita mwanamke hapa, unaona mwanamke ukimpita kwa katika hii gap hii hapa, ukivuka mwanamke, alafu tena cha pili ukivuka pombe, hizi vitu zingine ni rahisi kuziacha. Lakini hizi mbili, mwanamke na pombe, zimevuja destiny za watu wengi sana. So bro, we usichukie mapenzi, nenda omba Mungu, ambia Mungu kwamba hata nikutanishe na mtu ambaye ni sehemu ya maisha yangu, yule hatutaachana, yule tutaishi kwa amani, yule nitampenda, atanipenda, atanijali, nitamjali, tutasaidiana, tutafanya pamoja tukiwezeshwa na nguvu za Mungu, na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, mi naamini atakupa mtu mzuri. Lakini usipofanya hivyo utaishi sana kuvuja vujwa ndoa ama kuvuja vujwa moyo kila wakati. Unapatana na huyu anakuvuja moyo, unapatana na huyu anakuvuja moyo. Na kuna kitu moja natambua sana, naona kwa wanaume si ndio tunapenda ya ukweli sana sana. Sijasema wanawake wanapenda kweli, lakini wanaume 90% ni sisi wanaume tunapenda ukweli kuliko wanawake, kwa sababu sisi tunatumia roho kupenda, lakini mwanaume ama mwanamke anakupenda kulingana na vile anakujua na kulingana na vile anakuona. Mara mingi utapata mwanamke wako alikupenda kwa sababu wewe ulikuwa handsome, ulikuwa unaonekana bidii, ulikuwa unaonekana mtu mzuri, ulikuwa hakupenda moyo wako. Kile alipenda ni muonekano wako. Akadhani kwamba una pesa, akadhani kwamba una utajiri, akapenda hizo vitu zako. Kuna mwanamke mwingine akikuangalia hivi aone wewe ni handsome, anasema huyo ndo napenda, na nikienda naye kwa marafiki zangu watakuwa na kaheshima fulani. So huyo alikupenda kwa ajili ya handsome. Mwingine anaona tu vile umeunga, sema hapa ni fiti. Naona pesa, nasema hapa ni fiti. Naona magari, hapa ni fiti. Lakini sisi hatuangaliangi, hata hatujua, hatutakai kujua kama ako na pesa ama hana. Hatutakai kujua ni nini, na tunakimbianga kuenda kuwaoa hao wanawake kabla ya kutambua wao ni akina nani. Ndio maana miaka 3 ikiisha lazima uheartbreakiwe. Miaka 3 ingine ikiisha unaheartbreakiwa. Kwani utaishi kufanyanga mambo ya ujinga? Kwani utaishingi life inakaaje? We chanuka bro, chanuka. Ambia Mungu akukutanishe na umbavu wako ambaye mtasikizana, mtakubaliana, mtasaidiana kwenye maisha na kila kitu itakuwa sawa bro. Usisahau kushare, kulike, kusubscribe. Niko pale YouTube, najiita Steve CARLOZ UPD. Niko Facebook Steve CARLOZ UPD ama Steve Update. Namba ya simu iko hapo kwa bio yangu, unaweza kunipigia tuongee mengi ama kuni text WhatsApp. Niko Instagram, Telegram, Steve Update kila mahali. Na Support. Bye.